Ni kweli nimezipata taarifa za kufungiwa kwa wimbo wangu, lakini nafikiri haya ni mambo ya kisheria. Nafikiri kwa saizi mimi sina cha kuongea zaidi kwa sababu naona kabisa wimbo wangu wa Pale Kati, sidhani kama una matatizo, sidhani kama kuna sababu ya msingi ya kufungiwa. Sijui yani, kiukweli kabisa ndio maana naweza kusema kitu kimemshangaza kila mtu, watu wa media, wadau, hivyo kila mtu ameshangaa kwa sababu ni wimbo ambao hauna maneno mapya ambayo kuna msanii hajawahi kuimba. Yani hauna tofauti na nyimbo nyingi sana ambazo zimetoka leo na hata zilizowahi kutoka nyuma pia. Ndio maana nikasema kwa saizi mimi sina cha kuongea, labda baada ya kukutana na BASATA na tukaongea nikajua tatizo ni nini, nafikiri nitakuwa na cha kuongea, lakini for this time sina kikubwa cha kuongea na nasubiri kwanza mchakato utakaofuata, ijapokuwa bado nina imani kwamba wimbo wangu haukustahili kufungiwa kwa 100%, na kila siku nitasema hivi endapo kutakuwa kuna uelewa, nadhani wimbo unatakiwa kuachwa huru na uendelee kupigwa, na ndio maana kitu ambacho naweza kusema media zote zimeupiga huu wimbo kwa muda wa wiki nzima, kwa sababu hauna matatizo na ni wimbo ambao hauna tofauti na nyimbo zingine nyingi tu. Kuna wimbo kama Mwogo wa Jang'ombe, Mtalimbo, Hainaga Ushemeji, yani ni nyimbo fulani hivi, sidhani kama kuna kitu kipya, labda kama kuna kitu kingine. Ndio maana nikasema hivi for this time sina kikubwa cha kuongea, ijapokuwa hii inaniumiza. Huu ni wimbo wangu wa tatu sasa unafungiwa. Ndio maana kuna watu wengine wanauliza vipi, kuna tatizo kati ya wewe na BASATA? Mimi sina tatizo nao, na watu watambue au watu wanajua kabisa kwamba huu ni mziki ambao ndio ulionitoa, maneno ninayotumia ndio yalionitoa, na ufanya huu mziki ni mwaka wa 8 sasa, na naenda na watu wanaelewa, lakini hapa katikati sielewi kuna nini. Baada ya hapa nafikiri nitajua nini cha kufanya au nitajua kuna kitu ambacho nitahitaji kuongea.